Uhali gani mwanamichezo wa Jukwaa la Michezo, karibu katika chaneli yetu ya JLM tupate kuangazia habari za kimichezo zikiwemo nakala, dokezo, takwimu mbalimbali za kisoka. Tunaanza na dokezo viwanjani.
Shirikisho la Mpira wa Miguu la Tanzania TFF imesema Shirikisho la Soka la Afrika yani CAF litatangaza mwenyeji wa sherehe za ufunguzi na fainali ya michuano ya mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2027 muda utakapowadia. Kauli hiyo imekuja kufuatia uwepo wa taarifa mitandaoni zikieleza kuwa Kenya itakuwa mwenyeji wa mchezo wa ufunguzi na fainali ya mashindano hayo ambayo yanadaiwa yanaandaliwa na Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Klabu ya Simba imetangaza kuachana na kiungo mkabaji Sadio Kanoute baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Kanoute alijiunga na Simba msimu wa 2021-22 akitokea klabu ya Al Ahly Benghazi ya nchini Libya. Klabu ya Manchester United imemwongezea mkataba kocha Erik ten Hag hadi mwaka 2026 ambapo mkataba wake wa awali ungemalizika mwaka 2025. Ten Hag alikuwa chini ya shinikizo kubwa baada ya klabu hiyo kumaliza katika nafasi ya 8 kwenye ligi, lakini aliiongoza kutoa kombe la FA sambamba na kombe la Carabao aliloshinda katika msimu wake wa kwanza. Mcheza mieleka maarufu John Cena mwenye miaka 47 ametangaza anastaafu mchezo huo mwaka 2025. John Cena amekuwa mchezaji mieleka kwa takriban miaka 23 tangu aliposaini mkataba wake wa kwanza na WWE mwaka 2001. Na mshambuliaji Harry Kane hatarajii kustaafu soka la kimataifa na anautumia mfano wa Lionel Messi kama msukumo wa yeye kufanikiwa siku za usoni kwenye timu ya taifa baada ya Messi kuvumilia alipoikosa World Cup na Copa America mbili walivyopoteza mbele ya Chile. Mabingwa wa Euro 2024 Uhispania wanastahili kuwa na mmoja wa wachezaji wao kushinda Ballon d'Or. Hii sio kauli yangu, bali ni mchezaji bora wa michuano hiyo Rodri. Hakuna Mhispania ambaye ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa dunia tangu nyota wa Barcelona Luis Suarez mwaka 1960, licha ya kizazi cha dhahabu cha Hispania kilichoshinda kombe la dunia 2010, Euro 2008 na 12. Sio tu kwamba Hispania walinyakua ubingwa wa Ulaya kwa kushinda michezo yote 7 nchini Ujerumani, lakini pia walifunga mabao 15, idadi kubwa zaidi ya timu yoyote kufunga kwenye Euro. Soka la Hispania linastahili mshindi wa Ballon d'Or, Rodri wa Manchester City alisema baada ya fainali. Nitakuwa mkweli, ningependa Mhispania ashinde, sijali nani, itakuwa vizuri. Kwenye fainali ya juzi, mchezaji chipukizi wa michuano hiyo Lamine Yamal mwenye miaka 17 alimmegea pasi Nico Williams kwa bao la ufunguzi dakika ya pili kipindi cha pili. Mchezaji wa akiba Cole Palmer alisaidia England kusawazisha dakika ya 73, lakini bao la dakika ya 86 la Mikel Oyarzabal ndio lilihakikishia Spain taji la 4. Wachezaji 6 wa timu ya taifa ya Hispania wameingia katika kikosi bora cha michuano ya Euro 2024: Marc Cucurella, Rodri, Dani Olmo, Fabian Ruiz, Nico Williams na Lamine Yamal. Wachezaji wengine ni Mike Maignan wa Ufaransa, Kyle Walker wa England, Manuel Akanji Switzerland, William Saliba France na Jamal Musiala Ujerumani. Kocha Gareth Southgate ametangaza kuondoka katika timu ya taifa ya England siku mbili baada ya kupoteza fainali ya Euro 2024 dhidi ya Spain. Southgate amekuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya England tangu mwaka 2016. Katika michezo 102 ameshinda mechi 64, akisare mechi 20 na kupoteza mechi 18. Fainali mbili za Euro pia alizipoteza. Kylian Mbappe amepewa jezi namba 9 katika uzi wa Real Madrid.
Mpaka kufikia.